Uhali gani ndugu mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa Enko Media. Leo nipo katika mtaa wa Kagunga ambapo leo nimetembea katika kanisa la mtumishi wa Mungu Edson. Yapo mambo mengi sana na mazuri ambayo tumejifunza na tumeyapokea. Kuna maombezi, kuna neno la Mungu. Kama wewe hujasubscribe, hujagusa alama ya kengele, share, like kadri uwezavyo, utakuwa umetisha sana ili kuweza kupata habari zetu katika channel yetu ya Enko Media. Karibu sana tuweze kujua ni kitu gani kilichojili katika maeneo haya.
Shida yangu mimi mtoke, shida yangu mimi mtoke na usitende kazi tena. Na bahati mbaya wamekuja kuua, waliokuwa wamekuja kwenye maisha ya binti, walikuwa wamekuja kumuua, na kiondoa kifa kwenye mwili huu, na hiyo sanda mliomvisha na shoto kwa jina la Yesu, na ione inateketea, na ione inaungua, na iona sana inaungua hiyo sanda mliomvika, na iteketeza, na iteketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shut up na mtoke, fanya haraka, mwacheni, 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 fanya haraka kwa jina la Yesu, na usitende kazi tena ndani ya mwili huu, na kuona kwenye miguu, na kuona kwenye mgongo, na kuona kwenye makalio,
We baba wewe. Wewe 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 wewe.
na vile viapo hoja piga uliyomchukua, na viharibu kwa damu ya mwana-kondoo, na aliharibu agano la damu, na aliharibu kwa jina la Yesu, na aliharibu vita ya miungu. Wewe mwanamke uliyemtumia vita hii, na haribu dawa ulizotumia, na haribu na nguvu uliyoitumia, isitende kazi kwenye mwili huu tena. Haraka iwezekanavyo, usimzoe tena. Ondoka ndani ya mwili huu. Na mbona anaondoka huyo hapo, yuko anaondoka. Yuko anaondoka huyo hapo kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema amina. Ameondoka. Kwa hiyo kwenye maisha ya kila siku unamwona kama huyu anasikia ganzi kwenye mwili, anasikia vichomi kwenye mwili. Tumeona shetani akamwingia Yuda. Kama shetani alimwingia Yuda, basi shetani naye pia anaweza akakuingia. Unaona kama huyu shetani amemuingia na kuagiza umwache na usitende kazi tena. Mtoto afunguliwe, mama huyo afunguliwe. Jamani, kwani makina huyo ribobo satarabashanda. Tokeni, msogee hapo nyuma. Unaona anaishi lakini shetani amemuingia. Amen.
Amen.
Shetani amefanyaje? Amemuingia. Hakuna shetani atakayetenda kazi kwenye maisha yako na akaendelea kuishi. Hayupo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini hao watu wanakuwa na vita? Wana hatima njema, wana hatima nzuri, walikusudiwa mema na Mungu. Amen, amen.
Amen.
Lakini cha ajabu kwa jamani, huyu nilimwombea jana. Amen.
Amen.
Lakini kuombewa haitoshi. Unaweza kuombewa ukaondoka, kuona kuelekea kama una nguvu ya kukukuta tena. Amen.
Amen.
Shetani hajawahi kukata tamaa kwenye maisha ya mtu, hajawahi. Maandiko yanasema Farao aliyewaruhusu Israeli kutoka Misri kuelekea Kanaani, baadaye aliwafuata njiani. Maana yake mashetani au majini ukifunguliwa yanaweza kufuata njiani. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kuagiza umtoke, niko namuona kama mbabu. Amen. Namuona kama mbibi. Wanasema huyu mtu tumchukue aje atulimie, tumfanye kwa msukule huyu hapa. Amen. Wako wanamfanya hayo. Ninaondoa roho iliyotumwa kuchukua msukule kwa jina Yesu Kristo. Naiondoa roho hiyo na kile kitu kinachokwenda kugonga upande wa mbele, yale mashetani yaliyokaa kwenye kichwa, yale mashetani yaliyokaa mgongoni, mashetani yaliyokaa kwenye mwili wote, Naye apisha yasitende kazi kwenye mwili tena haraka iwezekanavyo, na umtoke haraka. Hayo hapo kuna mtoka. Uwe makini huko nyuma yake, yeye yuko namtoka. Wewe huyaona, lakini mimi nayaona. Yako namtoka. Fanya haraka. Umekifanya kiuno kio kizito. Hiyo ni joka limekaa kiunoni. Na liondoa hilo joka. Ni amri si ombi. Unanichelewesha. Fanya haraka na uondoke. Fanya haraka na uondoke. Hama na umwache. Mwache haraka. Mwache haraka kwa jina Yesu. Mwache haraka. Fanya haraka. Nimesema fanya haraka. Huyu watu kwa msukule wenu. Hatu kwa msukule wenu. Roho chafu zinazotenda kazi kwenye mwili huu na zing'oa na kuziagiza zirudi kwao kwa jina Yesu Kristo. Niulize swali, wangapi wako tayari vilivyoko mtu mrudishie aliyevituma?
Amen.
Si tumsamehe? Kwa nini tusimsamehe? Tumwombee rehema kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuing'oe hii hali halafu tumrudishie. Tuing'oe. Yampate mwenyewe. Kweli yampate.
Yampate.
Basi nani nichomoe hii roho halafu yampate mwenyewe. Amen, amen. Haya. Naitumia mikono mitakatifu. Unaona hao waliomshika hawana nguvu kuliko anayeona kwenye ulimwengu wa rohoni. Amen, amen. Sasa muda huu naona majoka. Amen. Yako anachia sumu. Emsema kwa jina Yesu, ninaifunga milango ya kuzimu. Kwa jina Yesu, ninaifunga milango ya kuzimu kwa jina Yesu. Haya, niko naichukua sasa hii roho, niko namtupia mwenye nayo. Utaanza kuona anaanza kubwabwaja mengi mengi. Ewe bibi na babu uliyemtupia mashetani hayo kumtaka aje kuwalimia, ninawaagiza mumtoke na roho hizi zirudi kwenu, zigeuke kuwa magonjwa kwenye miili yenu. Naona ziko zinaondoka hizo hapo, ziko zinaondoka, ziko zinaondoka hizo hapo, ziko zinaondoka, yawapate hayo hayo kwa jina la Yesu. Ziko zinaondoka hizo hapo, ziko zinaondoka hizo hapo, naona ziko zinaondoka, naona ziko zinaondoka, naona ziko zinaondoka, naona zinaondoka. Unaona zinakimbia hizo, naona zinakimbia, naona zinakimbia, si unaona jinsi zinakimbia? Na wewe usitende kazi kwa muda mrefu. Huyu aliyemtupia hivyo kule aliko namuona amedondoka. Piga kelele kwa ajili ya Yesu. Narudia tena, yule ambaye aliyemtupia hayo kule aliko namuona amedondoka. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Hali zote alizokuwa anazisikia kwenye kiuno asizisikie sasa. Maumivu makali alikuwa anasikia asisikie sasa. Kuanzia sasa, kuanzia muda huu na kutangazia uhuru kwa jina Yesu Kristo. Adui asiwe na nguvu kwenye maisha yako tena. Imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Silaha ya uchawi haitofanikiwa. Silaha ya uganga haitofanikiwa. Silaha ya ushetani haitofanikiwa. Piga kelele, sema amen. Nikwambie jambo, kwenye maisha unaweza ukawa na hali usikubaliane nazo. Kuna hali mtu anazo lakini zinasababishwa na mapepo.
Kuna hali anazo kizi masalio na nguvu za giza. Kuna hali anazo mtu kumbe yuko anatafutwa ili auawe, na kuagiza sasa umtoke. Fanya haraka na umtoke. Fanya haraka na kuagiza, na kuagiza, na kuagiza. Umeingia ndani yake ukageuka kuwa mwasho. Umeingia ndani yake, lengo.